Na ni wewe ndo umetaka kuondoka ama wenyewe wameamua kuachana na wewe?
Tulikubaliana kuna vitu ambavyo tulibidi tukubaliane pamoja, kuna vitu tulikaa mwisho tukakubaliana, na mimi nilikuwa miongoni ambaye nikasema basi acha niondoke, lakini tumekubaliana vizuri, hakuna tatizo lolote.
Na hili halihusiani na lile tukio lilotokea la kutaka kuingia Pascal Wawa uwanjani, kwamba huenda wewe ulitaka aingie lakini kocha hakutaka.
Hapana, hapana, hiyo hawahusiki hata. Kwanza ile tokeo tujua tulikuwa tunazungumzia hii. Kwanza ile tokeo mimi tazama hata video mimi nilikuwa nakaa, sikuwa na usiku na nahusika na hilo tukio hata. Toka wao alikuwa pale, ilikuwa na video aingie, mwalimu ndo aliwaita. Tatizo ilikuwa pale ni mwalimu na nani na refa wanne. Ndio ilikuwa tatizo, haikuwa kwenye benchi. Juu angalia wao walikuwa wanafanya mazoezi. Alifanya uma mpaka wakamwita. Ndio hiyo tatizo. Tatizo haikuwa kati ya mwalimu na benchi. Kwa hivyo kwa mwalimu alikuwa hakukubali maana yake matokeo ya nani ya refa alifanya tu. Refa alimwambia afanye mbili kwa akafanya moja, ndio ikawa kama mwalimu anakasirika. Lakini hata zaidi hapo mimi hiyo husika hiyo ndio tatizo. Sikuwa nahusika hata ndani. Sio vizuri, nilikuwa nakaa chini. Hiyo tukio litoka mimi nilikuwa nakaa chini. Sikuwa ndani nahusika na hiyo.
Kwa hiyo nini hasa kimekufanya uamue kuachana nao?
Ni personal tu issue yenye tulizungumza, lakini tulizungumza vizuri kabisa.
Kwa hiyo tutarajia unarudi tena Mtibwa ulikokuwa? Utarudi tena Mtibwa Sugar ama unaondoka?
Hapana, Mtibwa Sugar sana, Mtibwa ana kocha, ana mwalimu ambaye ameshasikilizana naye zamani.
Kwa hiyo nini mipango yako sasa?
Mipango yako sasa, kuna vitu tunasubiria hapo kidogo, nafikiri ikiwezekana tarudi nyumbani.
Ni kocha Hitimana Thierry anasema kuna vitu anasubiria, ikiwezekana basi atarudi tu nyumbani mwenyewe akizungumza nami hapa ikiwa ni saa chache mara baada ya taarifa hii ya wekundu wa Msimbazi Simba ya kuachana naye. Sasa Simba wanaongozwa katika benchi la ufundi na kocha wao Pablo Franco akisaidiwa na Matola, lakini sasa katika safu ya benchi la ufundi hayupo Hitimana Thierry ambaye hii leo wamekubaliana kuachana naye.